Kuitumia tarehe 2. Mwana Simba mwenye silaha yoyote ya kupata ushindi Simba siku hiyo anapaswa kuitumia, Simba tukapate ushindi. Mwana Simba mwenye silaha yoyote, mwenye dua yoyote afanye tarehe 2 ya mwezi wa 3, twende tukamfanye vibaya Jwaneng Galaxy, twende tukampitishie maumivu ambayo Simba Sports Club tumewahi kuyapata. Tukishinda mchezo huu tunakuwa na faida tatu. Ya kwanza, tumeingia robo finali ambao ni maisha yetu ya kila siku. La pili, tumelipa kisasi ambacho tuna uchungu nacho kweli kweli. Na tatu, tunaingia kwenye rekodi ya kuwa timu ya 5 Afrika yenye kuingia robo finali mara 4 mfululizo, Simba Sports Club. Kwa vita kisasi inamhusu kila mwana Simba, na nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wana Simba ya kwamba hii ni vita ya kisasi. Kila mwana Simba kwenye tawi, kwenye kundi anapaswa kushiriki. Mambo ya kukaa nyuma na kusubiri tu kiongozi hayana nafasi kuanzia wiki hii. Wiki hii kila mwana Simba anachopaswa kuzungumza, anachopaswa kufanya ni matendo ya kumuua Jwaneng Galaxy and not otherwise. Sio muda wa kunyoshiana vidole, sio muda wa kukosoana, sio muda wa kufanya kitu chochote kingine unachokijua. Huu ni muda wa kujipanga kwenda kumuua Jwaneng Galaxy, na kujipanga ni kila mtu ajipange. Simba tuko wengi nchi hii, tufanye maandalizi kabambe kwenye matawi yetu, tufanye shughuli za maana kwenye matawi yetu, lakini tutambue ya kwamba tunaelekea kwenye vita ya kisasi. Mwana Simba anayenunua tiketi yake ya 5,000 afahamu ya kwamba amenunua silaha kuelekea kwenye vita ya kisasi. Anayenunua tiketi yake ya shilingi 10,000, 20,000, 30,000 atambue ya kwamba hajanunua tiketi tu, amenunua silaha ya kuelekea kwenye vita ya visasi. Tunakwenda kulipa kisasi mbele ya Jwaneng Galaxy. Twende tukatinge robo finali. Tumezoea kwenda robo finali, kwa lazima twende robo finali, na ili twende robo finali ni lazima kila mwana Simba afanye kazi ambayo itaisaidia Simba kwenda robo finali. Kwa hiyo kwenye makundi yetu ya WhatsApp kuanzia hivi sasa, mada ni moja tu, tunamuuaje Jwaneng Galaxy? Topic ni moja tu, Jwaneng Galaxy anaachaje alama 3 hapa, na sio kudiskasi kingine chochote kile. Yaani usidiskasi umeme wala sukari wala kitu gani. Wana Simba tunadiskasi namna ya kumuua Jwaneng Galaxy tarehe 2 ya mwezi wa 3. Kuelekea kwenye wiki yetu hii ya vita ya kisasi, kama kawaida yetu tutakuwa na mpango mzima wa hamasa, na sisi ndio wataalam wa hizi kazi. Nimeona wiki iliyopita hapa zimefanyika hamasa za hovyo hovyo tu, yani kama hamasa za watoto wa chekechea, wako si 4 5 wanaimba mchaka chaka chinja. Sasa watu wa kazi ndio tunaanza kazi wiki hii kwenye hamasa. Na ndugu zangu waandishi wa habari, mtafurahi, takwenda kufanya hamasa bab kubwa vibaya mno, na nyinyi mnajua sisi hizi ndio kazi tulizoumbiwa nazo, tunazifanya kwa ubora na umakini wa hali ya juu mno. Tarehe 28 siku ya Jumatano tunafanya uzinduzi wa hamasa tawi la Tunawakera lililopo Keko maduka mawili maeneo ya Temeke kule. Takwenda kufanya uzinduzi pale kuanzia majira ya saa 3 asubuhi. Lakini kabla ya uzinduzi tunaanza na msafara ambao tutaanzia Keko Furniture, tunapita Keko Torori mdogo mdogo tukiimba na kucheza na jezi zetu nyekundu moja kwa moja mpaka tawi la Tunawakera Keko maduka mawili. Tukifika pale tunapiga mambo yetu ya kutosha, tunafanya hamasa za kutosha pale, tunawauzia wana Simba tiketi, na baada hapo shughuli inakuwa imeishia hapo. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanasimba wote wa Temeke, Wanasimba wote wa Ilala, Kinondoni na Kigamboni, uzinduzi mkubwa wa hamasa utafanyika Keko maduka mawili katika tawi la Tunawakera, tukianza na maandamano makubwa mno, maandamano ambayo tayari taratibu zake zote za kisheria zimeshachukua hatua yake. Na nichukue nafasi hii kuwakaribisha waandishi wa habari wote ambao wangependa kujumuika nasi siku hiyo. Tukutane Keko maduka mawili, twende tukafanya hamasa kubwa yenye mvuto kweli kweli. Inafanyika tarehe 28 ya mwezi wa pili hapo Keko maduka mawili. Yaani mtaenjoy. Na mtaalamu wetu King Faida yuko hivi sasa akiandaa majimbo ya kuhamasisha kuelekea mechi yetu ya tarehe 2 ya mwezi wa tatu. Hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 28. Tarehe 29 tutakuwa na hamasa ya mwendo kasi. Hii ni mpya, haijawahi kufanyika, lakini ni mwendelezo wa ubunifu wa hamasa ndani ya Simba Sports Club. Safari hii tunakwenda kufanya hamasa ndani ya mabasi ya mwendo kasi, yaani tarehe 29 saa 3 asubuhi, wana Simba wote tunakutana kituo cha mwendo kasi gerezani. Wana Simba wote bila limit. Muhimu uvae jezi yako nyekundu. Tukifika pale wanasimba wote tunaingia kwenye mabasi ya mwendo kasi ambayo tutakuwa tayari tumeshayatenga, tumeshachagua na tumesha ya brand kwamba haya ni mabasi ya Simba kwa ajili ya kufanya hamasa. Tutaingia kwenye mabasi ya mwendo kasi na kuanza kupiga trip town hapa tukizunguka kufanya hamasa ndani ya mabasi ya mwendo kasi, na tutatumia mabasi ya mwendo kasi yale makubwa wanaita mwanamke nyonga, makubwa hivi, yanaingia watu 250 basi moja. Ndani yake kutakuwa na watu wa vigoma. Basi la kwanza litakuwa na King Faida na kigoma chake kwa ajili ya kuwasherehesha wanasimba ambao watakuwa humo ndani, na basi la pili litakuwa na mtu anaitwa Saidi Mangoma kutoka Mpira na Maendeleo, na yeye na kikundi chake watakuwa humo kwenye hilo basi kwa ajili ya kuhamasisha na kupiga ngoma. Hii sio mara ya kwanza kutumia chombo cha moto kufanya hamasa. Tuliwahi kufanya hivyo kwa kutumia treni almaarufu treni ya Mwakembe, tukatoka zetu gerezani mpaka Pugu tukifurahi ndani ya behewa, alafu ilinoga vibaya mno. Waliokuwa hai wanatambua siku hiyo, yani ilipendeza vibaya vibaya. Tukafanya hamasa ndani ya Pantoni MV Kigamboni, tukatoka Posta, tukatoka feri mpaka Kigamboni, alafu tukarudi ndani ya Pantoni tukala mangoma makali, watu wakafurahi vibaya vibaya. This time around ni ndani ya mwendo kasi. Ndugu zanguni, karibuni sana. Tarehe 29 kuanzia saa 3 asubuhi tunaanzia gerezani. Tunaendelea na mazungumzo na watu wa UDART. Tuangalie tupige trip moja ya kutoka gerezani mpaka Mbezi, au tuzunguke Dar es Salaam nzima kupitia mwendo kasi, yani gerezani, Mbezi, Posta, yani tuenjoy, tumalizie na Morocco pale. Tutaangalia modality nzuri ya kufanya ili watu wetu waenjoy zaidi. Hiyo ndio Simba Sports Club. Tulichobakiza hapa ni kufanya hamasa kwenye ndege, na kwa kuwa ATCL ni wadhamini wetu, hilo wala halina shida. Kuna siku moja wapo hapa, kuna siku moja tutakodi ATCL mpaka Dodoma, angani huko tunapiga ngoma vibaya mno. Waandishi wa habari jiandaeni. Raha zinakuja Simba Sports Club. Hii sio hamasa tu ya kutembea tembea. Hizi ni hamasa ambayo ndani yake zina ubunifu na zinashawishi watu kufuatilia na watu wanaenjoy kushiriki hamasa kama hizo. Lakini tunapokuwa tunafanya hizi hamasa, lengo la kwanza ni kuuza tiketi na kuwarahisishia wanasimba kununua tiketi, lakini vile vile katika hamasa zetu tutakuwa na wabia wetu benki ya CRDB ambayo kazi yao kubwa ni kuwafungulia wanachama kadi akaunti za Simba Sports Club. Na CRDB ukijiandikisha ndani ya dakika 5 Unapata kadi yako, maisha unakuwa umeyapatia, unakuwa tayari wewe ni mshabiki rasmi wa Simba Sports Club mwenye kadi halali kutoka CRDB. Kwa hiyo kwa ambaye anahitaji kuwa na kadi ya ushabiki ndani ya Simba Sports Club, tarehe 28 tukutane Keko maduka mawili. Maafisa kutoka CRDB watakuwa pale kwa ajili ya kuandikisha watu, lakini vile vile NMB nao watakuwa pale kwa ajili ya kuandikisha watu wafungue akaunti za Simba Sports Club. Bani, nimemaliza? Siamini. Ndugu zangu, nimemaliza. Kama kuna maswali ama tumelizika, basi tukajiandae. Tuchukue moja moja au tuchukue kwa mkupuo? Modality nzuri ni ipi? Tuchukue matatu kwanza eh? Haya, Lokoma karibu. Mic ya Azam TV ngambona sioni hapa. Ah, hii hapa. Karibu.
Kwa majina naitwa Isike Fredi kutoka Lokoma TV.
Ndiyo baba.
Swali langu ni moja tu, na swali langu linatoka kwenye mchezo wa juzi wa watani jadi klabu ya Yanga. Tumeshuhudia watani wa jadi wakishinda goli 4-0 na kukata tiketi kwenda robo finali kwa mara ya kwanza. Tukashuhudia mpaka Ally Kamwe akazimia uwanjani. Nataka kusikia kutoka kwako ambaye ni msemaji wa klabu ya Simba na umesema mna uzoefu wa kwenda robo finali takriban mara 4 mfululizo, mnatafuta ya 5. Kuna kitu cha kujifunza ama kuna kitu cha kuwafundisha Yanga kuhusiana na mazingira ambayo ya kwenda robo finali kwenye hatua hii kubwa kabisa kwa vilabu barani Afrika? Asante sana.
Ehe, Kishamba TV. Karibu bwana.
Mimi naitwa Morris natokea Kishamba TV. Swali langu ni moja, mnaanzia hamasa Keko. Tamani kujua zitaishia wapi, sehemu gani, na tumezoea hamasa nyingi zikifanyika eneo la jiji la Dar es Salaam. Je, safari hii wanasimba walioko Kibaha, walioko Pwani, walioko Mlandizi wategemee kukutana na hamasa kama hizi, yani mkitoka nje ya Dar es Salaam?
La mwisho, ehe, last born.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Nasibu Mkomo, natokea Clouds TV na Clouds FM. Mimi na maswali kama matatu Ahmed Ally. Swali la kwanza, tumeona amewahamasisha watu waje Benjamin Mkapa, lakini pia akatoa rekodi pamoja na historia ambazo mbalimbali ambazo zimeshawekwa na Simba katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Simba anapoelekea kwenye mchezo muhimu kama huu, anapozitaja alama tatu, basi hakuna mtu wa kumzuia. Lakini msimu huu kidogo umekuwa ni tofauti kwa Simba. Kwenye michezo 7 ambayo Simba amecheza mpaka hivi sasa, ameshinda mchezo mmoja, amefungwa mchezo mmoja, ametoka sare 5. Labda pengine kwa wewe kama meneja wa habari Simba, namna ambavyo unakiangalia kikosi, nini ambacho kimewakwamisha kwa msimu huu, kitu ambacho ni tofauti na misimu iliyopita ambayo mnafuzu na mnafuzu kwa alama zaidi ya hizi ambazo kama mkishinda Jumamosi ambazo mtazipata ni 8, huwa mnafuzu zaidi ya hapo alama 9 na kuendelea mbele. Msimu huu mmefeli wapi? Lakini pia Simba imekuwa na utaratibu wa kuwa kila inapoendea kwenye mchezo kunakuwa na utaratibu wa mgeni rasmi. Na mgeni rasmi alikuwepo Kibu Denis Kandaji ikalipa. Pengine tuone chochote ama tutegemee kitu chochote kutoka kwenu kuhusiana na utaratibu wenu wa kuwa na mgeni rasmi kuelekea kwenye mechi zenu za CAF Champions League. Swali la tatu, Jwaneng wana historia ya kupata alama 3 Benjamin Mkapa, wakati ambao pia Simba ilikuwa inazihitaji hizo alama 3 kwenda katika hatua ya makundi ya CAF Champions League na kuondoshwa kwenda katika raundi ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, hapo pia ilifanikiwa kuingia katika hatua ya robo finali.
Hamna uoga wowote na hamchukui tahadhari zozote juu yao, kwa sababu na wao pengine wanakuja kuzitaka hizo alama tatu au sare tu kwao ikawaharibia shughuli Simba?
Asante wale wote ambao mmeuliza maswali. Chiku, hamna hata maji ya kunywa? Mashine ya kuongea inazidiwa. Ndugu zanguni, maswali yameulizwa 6 hapa. Tuanze na aya chini ya Lastborn Nasibu Mkomwa. Anaulizia kuhusiana na Jwaneng kwamba ameshawahi kutuharibia shughuli hapa Benjamin, na sisi tunakubali na tumeshaelezea kwamba Jwaneng ameshawahi kutuharibia mipango yetu Jwaneng. Lakini anauliza, je, hakuna uoga ama tahadhari ama chochote kile? Uoga hatuna, uoga anakuwa nao mtu dhaifu. Simba Sports Club sio watu dhaifu wa kuwa waoga. Simba Sports Club tumeshahama huko kwenye level ya kumwogopa mtu. Sisi ndio timu ambayo inaogopwa hapa barani Afrika. Lakini tahadhari ni muhimu. Unapokwenda kucheza mechi yoyote ya mpira wa miguu, lazima uende kwa tahadhari, kwa sababu ukikosa tahadhari yatatokea yale ambayo yalitokea mwaka 2021 Jwaneng kutufunga hapa bao 3-1. Sasa lazima twende na tahadhari. Tahadhari ya kwanza ni umakini wa hali ya juu ambao wachezaji wetu wanapaswa kuwa nao. Hiyo ni tahadhari ya kwanza. Tahadhari ya pili ni maandalizi bab kubwa ambayo tunapaswa kufanya kuanzia kwenye level ya management kuja kwenye technical bench, kuhakikisha kwamba tunakuwa tuko fit in 100% manner, kuhakikisha kwamba Jwaneng Galaxy hafurukuti kwa namna yoyote ile nje ya uwanja. Kwa tahadhari ni muhimu, na tahadhari ambayo tunaichukua, kama mmeshawahi kwenda ICU, ambapo mgonjwa anaangaliwa kwa tahadhari kubwa vibaya mno. Sasa tahadhari tunayoichukua Simba Sports Club kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Jwaneng ni zaidi ya ile ambayo nesi ama daktari anamwangalia mgonjwa ICU. Yaani tuko macho vibaya mno, tuna tahadhari kubwa vibaya mno kuhakikisha kwamba Jwaneng hatuharibii maisha yetu Simba Sports Club. Kwa hiyo kwenye tahadhari wala usiwe na wasiwasi. Nasibu Mkomwa na Watanzania na wanasimba kwa ujumla, tumechukua tahadhari na bado tunachukua tahadhari zote. Na niseme tu kwamba hii ni mechi ya sisi na Jwaneng Galaxy, sisi na wa Botswana. Kwa hiyo singependa kuona mtu kiherehere anatia mkono kwenye hii mechi. Tahadhari tuliochukua ni kubwa mno, tutaonana wabaya. Hilo la kwanza. La pili, anaulizia kuhusiana na mgeni rasmi. Ni muhimu kuwa na mgeni rasmi na nilisahau. Sasa mgeni rasmi katika mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy ni Henock Inonga Baka. Tumeamua kumpa heshima hii Henock Inonga Baka kwa sababu ndiyo mchezaji pekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati ambaye ameifikisha timu yake nafasi ya 4 kwenye michuano ya Afrika AFCON. Kwenye mechi ambayo tutacheza sisi na Jwaneng, yeye ndo mchezaji mwenye profile kubwa kuliko wote kwa kuwa ameifikisha timu yake hatua ya nafasi ya 4 kwenye michuano ya AFCON. And so reason manake ni kwamba anastahili kupata nafasi ya kuwa mgeni rasmi. Amefanya kazi kubwa akiwa na taifa lake la Kongo, ameipa heshima kubwa Simba Sports Club kupitia AFCON, na sisi kama Simba cha kumlipa ni kumpa heshima tu ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo. Lakini hii inaishia kuwa ni ceremonial respect. Hauna haja ya kuanza kuhangaika kuwa kama Inonga. Mwache Inonga aishi kama Inonga, lakini tunampa heshima yake kwa kuwa ni mchezaji aliyefanya makubwa akiwa na taifa lake la Kongo, na makubwa aliyoyafanya Inonga yana reflect Simba Sports Club, na ndio maana tunampa kuwa mgeni rasmi. Mmefurahi?
Au menuna? La mwisho, Nasibu amekuja na takwimu hapa kwamba mechi saba ya mechi saba ya mechi ya ushindi moja. Muhimu ni kwamba tarehe 2 mnyama anakwenda robo finali. Regardless of what takwimu zinasema, tarehe 2 mnyama anakwenda robo finali. Na point of correction, nimesema kwamba tutafuzu kwa alama 8 wakati tumezoea kufuzu kwa alama 9. Ukweli ni kwamba tukishinda tunafuzu kwa alama 9. Alama 9 ndizo ambazo tumefuzu msimu uliopita. Tulimfunga Viper nyumbani kwake bao 3, Viper nyumbani kwake tukachukua 3, tukamfunga Viper hapa tukachukua 3, tukamfunga Horoya tukachukua 3, mnyama akaenda robo finali kwa alama 9. Kwa hiyo alama 9 zisikutishe. Lakini 2022 vile vile tulifuzu kwa alama 9. Juu alikuwepo Al Ahly na alama 10, mnyama alikuwa na alama 9, JS Saoura alikuwa na alama 8 na AS Vita Club alikuwa na alama 7. Kwa hiyo mnyama kufuzu kwa alama 9 ni jambo la kawaida mno. Alama 8 hatujawahi kufuzu nazo. Nadhani tuko sawa sawa hapo hapo. Morris kutoka Kishamba TV anasema ya kwamba zitaanzia Keko zitaishia wapi? Nadhani haja hakunielewa tu kidogo. Zitaanzia Keko Furniture pale wanapouza uza furniture, zitakatiza mitaa ya Keko mpaka Keko maduka mawili. Kwa hiyo ni Keko Furniture to Keko maduka mawili. Kuna ka distance kama ka kilomita 2.5 hivi ambako wanasimba tutakitembea kwa miguu kwa mchaka mchaka, tukiimba, tukicheza, tukishangilia. Kuwe kuna mvua tutatembea barabarani, kuwe kuna jua kali tutatembea barabarani. Sisi hatuna mashaka hata kidogo na hali ya hewa, kwa sababu afya zetu zinaturuhusu na mapenzi yetu kwa Simba Sports Club hayapimiki, hivyo hatuangalii hali ya hewa. Isike anauliza kuhusiana na Yanga kufuzu robo fainali, kuna cha kujifunza sijui na vitu kama hivyo na nini na nini. Mimi niseme tu ya kwamba Yanga kufuzu robo fainali, anayepaswa kupongezwa ni Mohamed Dewji Mo, ndiye ambaye anapaswa kupongezwa kwa Yanga kufuzu hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza katika maisha yao tangu mpira umeanza kuchezwa mwaka 1280 nchini India. Kwa mara ya kwanza anakwenda robo fainali. Wa kupongezwa na wa kushukuriwa ni rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji Mo. Mnaweza msinielewe, lakini huu ndio ukweli ambao hakuna mtu anapenda kuusikia. Lakini huu ndio ukweli, utabaki hivyo na utasimama kuwa hivyo. Na wa pili anayepaswa kupongezwa ni Simba Sports Club. Kwa nini? Mohamed Dewji Mo wakati anakuja na sera ya kutaka kuwekeza ndani ya Simba Sports Club, alisema vision yake ni Simba kuchukua ubingwa wa Afrika. Alisema anataka kutawala soka la Afrika akiwa na Simba Sports Club. Na baada hapo Simba Sports Club tukaanza mchakato wetu wa kutawala soka la Afrika. Asante katibu. Tukaanza mchakato wetu, wewe nipoza engine kidogo. Hii mada ni nzito. Tukaanza mchakato wetu wa kutawala soka la Afrika na viongozi thabiti wa Simba Sports Club wakasimamia maono ya Mohamed Dewji, na hatimaye Simba tukaanza robo fainali ya kwanza, robo fainali ya pili, robo fainali ya tatu, robo fainali ya nne, na Jumamosi tunakwenda kuitafuta robo fainali ya tano. Wakati Mohamed Dewji anatengeneza ramani na dira hii ya kutawala soka la Afrika, vilabu vingine vilikuwa vimelala usingizi wa pono. Hakuna ambaye alikuwa anafikiria kuhusiana na michuano ya kimataifa. Wote walikuwa wamesharidhika kushindana shindana tu humu ndani. Hakuna yoyote ambaye alikuwa anawaza Ni kwa namna gani atafika Afrika na kuisumbua. Ni Mohamed Dewji na Simba Sports Club tukatengeneza ramani na hatimaye tukaanza kutawala soka la Afrika. Baada ya miaka 5 ndio na wengine wameamka na wenyewe kuanza kutaka kufanya vizuri kwenye soka la kimataifa. Kama Simba Sports Club na Mohamed Dewji tungeendelea kulala, manake ninakuhakikishia kwamba hii leo hakuna klabu yoyote Tanzania ingekuwa na hasira, ingekuwa na malengo ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Na ndiyo maana ninasema robo fainali ya kwanza ya mabwana wale, anayepaswa kupongezwa na kushukuriwa ni Mohamed Dewji. Ndiye ambaye aliyekuja kuwaamsha watu kutoka kwenye usingizi mzito. Unaona hii leo Kenya pale, Gor Mahia ameshindwa kuwaamsha wenzie, Tusker ameshindwa kuwaamsha wenzie, sijui Ulinzi ameshindwa kuwaamsha wenzie. Kenya hawana soka la kimataifa. Nenda Rwanda, nenda Burundi, nenda Uganda, wote wamelala usingizi mzito. Hajatokea mtu mwenye vision kama Mohamed Dewji kuja kuwaamsha hawa wengine waende wakafanye vizuri. Simba Sports Club na Mohamed Dewji ndiyo msingi wa haya maendeleo unaoyaona hapa. Robo fainali yao imechagizwa na sisi Simba Sports Club kuanza kufanya vizuri na wao wakam. Unaweza usilione hili kama una akili ndogo, lakini ndio ukweli ambao utabaki unadumu milele. Nenda Afrika Kusini, wako miaka mingi mno Orlando Pirates pamoja na Kaizer, wako miaka mingi, lakini wanaona raha tu. Leo wameshindana MTN Super Cup, wameshindana ligi ya kwao, wakaishia hapo hapo. Amekuja Mamelodi Sundowns, amekuja kuwaamsha na wenyewe unaona wanahangaika hivi sasa kwenye michuano ya kimataifa. Aliyekuja kuwaamsha Kaizer na Orlando ni Mamelodi Sundowns baada ya kuanza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, na wenyewe sasa ndio wameanza kupambana kwenda kwenye michuano ya kimataifa. Kama asingekuwa Mamelodi mpaka hii leo Afrika Kusini hakuna timu ingekuwa inajali kuhusiana na michuano ya kimataifa. Mamelodi ndio msingi wa maendeleo ya Afrika Kusini kwenye michuano ya kimataifa. Vivyo hivyo kwa hapa Tanzania, Simba Sports Club ndio tumesimika huo msingi wa maendeleo kwenye soka la Afrika, na unaona vilabu wengine sasa na wenyewe wanatamani, wanaamka kwenda kushiriki na kushindana kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kujibu swali lako Bwana Isike, sisi kwanza hatuna cha kujifunza kutoka kwao, kwa sababu wao wanafuata ramani yetu, wao wanafuata maono yetu. Wao walikuwa wamelala usingizi mzito vibaya mno, walikuwa hawawazi kabisa kuhusiana na michuano ya kimataifa. Ni sisi ndiyo tumewaamsha, na tungependa kuona wengine wanaamka zaidi. Bado Azam FC amelala usingizi wa pono, hawazi, yani hawazi, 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 hawazi. Na yeye tunatamani hivi sasa kumuona anafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Mnyama yuko robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, Yanga yuko robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, Azam FC yuko robo finali ya kombe la shirikisho. Tunatamani iwe hivyo, lakini bado maskini ya Mungu Azam kapumzika, amelala mpaka sasa, lakini tunaendelea kumwamsha na yeye aamke. Sisi hatuna cha kujifunza kutoka kwa Yanga, na hili tuelewane very clear kwa wale wote nimeona makala nyingi, viongozi wa Simba wanataka kujifunza kwa Yanga. Ujinga mtupu. Sisi hatuwezi kujifunza kwa mtu ambaye ana robo fainali moja, ndio kwanza robo fainali yake ya kwanza. Mnyama anakwenda robo fainali ya 4 hivi sasa ya ligi ya mabingwa Afrika, ukijumlisha na kombe la shirikisho ni robo fainali ya 5. Ndani ya miaka 5 mnyama anatinga hatua ya robo fainali. Tukajifunze kwa mtu ndo kwanza robo fainali yake ya kwanza, inawezekana vipi? Na huyo mtu mind you anafuata ramani yetu na wala sio mpango kazi wake. Na nasema hivi kwa sababu gani? Hawajaanza kuongoza mpira leo. Hawa walikuwa viongozi wa Majimaji, wakaishusha daraja Majimaji, hawakuwahi kufanya lolote. Ni mpaka Mohamed Dewji Mo alipokuja kutengeneza ramani, ndio unaona wanafuata ramani ya mnyama, ramani ya Mohamed Dewji Mo. Sasa Uende tukajifunze nini? Yaani tunajifunza kitu gani? Mtu ndio kwanza anachechemea, yani ndio ameanza ile simama dede. Mnyama ni giant mkubwa Afrika hii ndugu zanguni. Kwa hiyo mnyonge mnyongeni, lakini lazima mkumbuke mchango mkubwa wa Simba Sports Club kwenye maendeleo ya mpira hapa Tanzania. Kelele nyingi, kamfunga Mwarabu, kamfunga Mwarabu. Simba Sports Club ndio timu ambayo imefunga Waarabu wengi vibaya mno Tanzania hii, nitawakumbusha. Na sio Waarabu rangi kama wa Belouizdad, ni Waarabu kweli. Tumemfunga Al Ahly hapa mara mbili back to back, 1-0 1-0. Mwaka huu Al Ahly kwenye AFL ndo anapata sare yake ya kwanza mbele ya Simba Sports Club, lakini twice Al Ahly anakufa Benjamin Mkapa hapo. Sisi tukajifunze kwa mtu aliyemfunga nani? Belouizdad. Who is Belouizdad? Timu haina hata mchezaji mmoja ambaye ameshiriki AFCON. Unajifunza kitu gani? Simba Sports Club tumemfunga Wydad Casablanca, bingwa namba 2 barani Afrika, timu ya pili kwa bora barani Afrika, amekufa 2-1 pale Wydad Casablanca. Sisi tukajifunze kitu gani? Simba Sports Club tumemfunga RS Berkane mpaka akachanganyikiwa akaingia uwanjani kupigana. Simba Sports Club bingwa Afrika huyo amepasuka Benjamin Mkapa hapo. Nyinyi mbona mwambii watu kama Simba tushafanya maajabu nchi hii? Simba Sports Club tushamnyoa Elmerek Benjamin Mkapa bao 3 kavu Benjamin Mkapa hapo. Natuambia sisi Waarabu. Simba Sports Club tumeshamfunga JS Saoura bao 3 Benjamin Mkapa hapo. Na hii sio rekodi ya zamani, nyie wote mlikuwa mmeshazaliwa. Sasa anapotokea mtu anasema tukajifunze, tujifunze kwa nani? Tumeshafunga Waarabu 7 hapa Tanzania. Wameshapasuka vibaya mno Waarabu Benjamin Mkapa. Hawatamani kuja Benjamin. Na sio Waarabu walijikusanya kusanya kama Belouizdad. Mwarabu Al Ahly ameshapasuka hapo. Simba Sports Club tumemvua ubingwa hapo. Zamalek hiyo ya zamani hamwijui, lakini nawakumbusha tu ndugu zanguni, kwenye hii nchi Simba Sports Club hatuna cha kujifunza kwa yeyote yule. And this is very clear, na ukweli huu utabaki wazi. Na hii ya kujifunza inatumika kama silaha dhidi ya viongozi wetu. Na mimi niwaambie wana Simba wasiingie kwenye mtego huu wa watu wenye nia ovyo. Unapotaka kumsifia kiongozi wako ama kiongozi wa timu fulani amekufurahisha wewe, sawa, it's fine, amekufurahisha huyo kiongozi, msifie kwa aliyoyafanya, lakini usitake kumsifia huyo kiongozi kwa kumponda kiongozi wetu wa Simba Sports Club ambaye amefanya kazi kubwa kuifikisha Simba hapa. Wakati Simba tunamfunga Al Ahly, mbona hamkusema tukajifunze kwa mtu? Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tuwe makini sana. Kuna watu wengi wanapiga zumari na wanataka tucheze. Zumari lao wanaolipiga ni kwa maslahi na faida yao ya kutaka kutuchonganisha sisi na viongozi wetu. Unamsifia kiongozi wa team A kafanya vizuri, it's perfect, na sisi wala hatuna shida na hilo, lakini usitumie hiyo nafasi yako ya kumsifia huyo kiongozi ambaye anakufurahisha wewe kuja tena na kuanza kumponda. Yaani unamsifia huyo kiongozi kamfunga Belouizdad, alafu unamlaumu Mangungu hapo hapo. Yaani unajiuliza Mangungu ni kiongozi wa Belouizdad ama alitakiwa afanyeje Belouizdad ashinde? Unajiuliza, unakuja kugundua ndani yake kuna mpango wa siri wa kutuvuruga wanachama. Unamlaumu, unamsifia kiongozi wako kwa kumfunga huyo Mwarabu, ndani yake unakuja kumlaumu Try Again. Yaani unataka Try Again akasajili na wachezaji tena wa kuwapeleka Belouizdad. Ndani yake ukiangalia kwa makini unakuja kugundua kwamba kuna mpango wa siri wa kutuvuruga wanasimba. Na ndio hao hao ambao wanatuaminisha Simba mbovu haijawahi kutokea katika hii dunia, ndio hao hao. Lakini hii Simba Sports Club, hii hatua ambayo tuko nayo hapa hivi sasa haina tofauti na mwaka jana.
Mwaka jana tunakwenda kucheza mechi ya mwisho na Horoya tulikuwa na alama 6. Mwaka huu tunakwenda kucheza mechi ya mwisho na Jwaneng tuna alama 6. Tofauti iko wapi? Wakati tunafuzu 2021 2022 tulikuwa na alama 6 kama hivi. Tunang'ang'aniana nafasi sisi AS Vita na JS Saoura. Yeyote anayeshinda hapo anakwenda robo finali, anaungana na Al Ahly. Mnyama anapata ushindi, anafikisha alama 9, anakwenda robo finali. Tofauti hapo iko wapi wana Simba? Kwa lazima tuwe makini kuchagua wa kumsikiliza na kuchagua wa kumwamini. Hawa watu wanatupotosha na kuamini kwamba tuna timu mbovu kuliko zote. Niwaambie tu kwamba tupo kwenye a very right position, na ndio maana makusudi niliamua kuwakumbusha takwimu za mechi 4 ambazo tumewahi kucheza kwenda hatua ya robo finali. Tulikuwa na nafasi kama hii tuliyokuwa nayo leo, na tulifanikiwa kwenda robo finali, na tarehe 2 tutafanikiwa kwenda robo finali. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tuwe very smart. Na nimeona, asante kwa swali lako, na nimeona hata kwenye makundi wana Simba wengi wameingiwa ubaridi, yani wenzetu hakuna cha maana kilichofanyika. Kama ni kumfunga Mwarabu, tushamnyoa JS Saoura hapa. Unamjua JS Saoura wewe? 3 safi. Tushamfunga hapa mtu mmoja anaitwa El Merreikh ya Sudan. Unajua wewe El Merreikh wewe? Wa Sudan wamechanganyikana hao. Kuna weupe na weusi, yani Waarabu mchanganyiko. Tukamngoa goli 3 safi kabisa. Simba Sports Club tumeshafanya makubwa kwenye nchi hii. Tumeshamfunga mtu bao 7. Nenda katafute kwenye mechi ya ligi ya mabingwa Afrika mara mwisho nani kala goli 7. Simba Sports Club tumemfunga mtu bao 7. Haya yote ndani ya muda mfupi hayaonekani na watu wanalalama vibaya mno. Ndugu zanguni wana Simba, letu liwe moja. Hii ni Simba yetu. Tunapaswa kushikamana nayo, tunapaswa kuhangaika nayo, tunapaswa kuanguka nayo, tunapaswa kusimama nayo. Hakuna Simba ya mtu. Hii ni Simba ya kwetu. Mafanikio ya kwetu na madhaifu ni ya kwetu. Tunaibeba Simba yetu, tunaamka nayo tukapate mafanikio. Kiongozi ataondoka, lakini historia ya Simba itabaki milele pale. Simba iliyomtoa Zamalek, viongozi wote hawapo sasa hivi madarakani, wote hawapo, lakini historia ipo na wanasimba tunajivunia mpaka hii leo. Ndivyo hivyo hivyo na Jumamosi, hawa wakina Mangungu wakina Tuageni hawatokuwepo, mimi sitokuwepo, lakini historia itabaki na tutajivunia nayo. Sasa ili hiyo historia ibaki, lazima tushikamane, twende tukaipiganie Simba yetu. Maswali mengine? YouTube sitajaa hizo jamani, au asijagi?
Naitwa Arnold Matias, natokea UFM. Umetaja hapo miongoni mwa vilabu ambapo vimekwenda hatua ya robo finali mfululizo, lakini katika hivyo vilabu ambavyo umevitaja miongoni mwao ni timu yenu inaonekana ni miongoni mwa timu ambayo ina.
Hizi kwa ujumla kuelekea mchezo wetu wa ligi ya mabingwa barani Afrika wa mwisho hatua ya makundi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Mechi yetu dhidi ya Jwaneng Galaxy inatarajiwa kupigwa siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024 kuanzia saa 1 kamili usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa nini saa 1 kamili usiku ilhali Simba Sports Club tumezoea mara kadhaa mechi zetu hasa za kimataifa huwa ni saa 10 kamili mchana jioni, ambao kwetu huo ndio muda wa maziko, lakini mechi hii imepangwa saa 1 kamili usiku ni kutokana na maelekezo ya shirikisho la kandanda Afrika CAF ya kwamba mechi zote zichezwe katika muda mmoja. Kwa hiyo licha ya mapendekezo yetu ya kutaka kucheza mechi saa 10, lakini maelekezo ya CAF yakatuelekeza kwamba Mechi hii inapaswa kuchezwa saa 1 kamili usiku ili uwe muda sawasawa na mechi ya mwisho kati ya Wydad na ASEC Mimosas. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwajulisha rasmi wana Lunyas duniani kote ya kwamba mchezo wetu utakuwa ni saa 1 kamili usiku katika uwanja wetu wa nyumbani Benjamin Mkapa. Kikosi chetu kimewasili hii leo alfajiri kutokea Cote d'Ivoire, Abidjan, ambapo tulicheza mchezo wetu wa 5 wa ligi ya mabingwa barani Afrika na kupata sare muhimu yenye thamani kubwa ya bila bila dhidi ya ASEC Mimosas. Na baada ya kuwasili leo jioni, tutaanza rasmi mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini vile vile kujiandaa na mchezo wa tarehe 28 wa michuano ya Azam Sports Federation dhidi ya TRA. Na nichukue nafasi hii kuwajulisha vile vile kwamba siku ya Jumatano tarehe 28 tutacheza mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya TRA kunako uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Kwa hiyo kikosi kinaanza mazoezi leo tukijiandaa na vitu viwili. Kwanza tukijiandaa na mechi dhidi ya TRA, lakini kubwa kabisa ni kujiandaa na mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy tarehe 2 ya mwezi wa 3. Mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy, waamuzi watakaochezesha mchezo huo wanatarajiwa kuwasili Tanzania kuanzia tarehe 29 ya mwezi wa pili, na waamuzi katika mchezo huo wanatokea nchini Ghana. Mwamuzi wa kati ni Daniel Ni Ayi kutoka Ghana. Mwamuzi msaidizi namba 1 ni Kwasi Achiempong vile vile kutoka Ghana. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Roland Ni Dodo vile vile kutoka Ghana, na fourth official ni Charles Bentley kutoka Ghana. Kwa hiyo mechi yetu itaamriwa na waamuzi wote wanne kutoka taifa la Ghana pamoja na maafisa wengine kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo afisa habari wa mchezo huo Clifford Mario Ndimbo kutoka Tanzania. So far mpaka sasa bado hatujapata official communication ya lini wapinzani wetu Jwaneng Galaxy wanataraji kuwasili nchini, lakini taarifa za awali ni kwamba tayari advance party yao imeshawasili na kuweka logistics zao. Kwa hiyo tunasubiri official communication watuambie lini wanataraji kuja Tanzania kwa ajili ya kufanyiwa mauaji. Mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy tarehe 2 ya mwezi wa 3 ni mchezo wenye umuhimu mkubwa mno, ni mchezo wenye thamani kubwa mno, ni mchezo ambao unakwenda kuamua hatma yetu sisi Simba Sports Club kwenda hatua ya robo finali. Lakini jambo la kufurahisha sana kuelekea mchezo huu ni kwamba mchezo huu sisi hatutegemei matokeo ya mchezo mwingine na hatutegemei hatma ya mchezo mwingine. Mchezo huu Simba Sports Club kinachotutegemea ni sisi wenyewe kupata ushindi katika mchezo huu. Kwa hiyo mechi ya Wydad na ASEC Mimosas pale Morocco sisi haituhusu kwa namna yeyote ile. Kinachotuhusu Simba Sports Club ni kupata ushindi katika mchezo huo, na ushindi wa aina yeyote tutakaopata, mnyama anakwenda robo finali bila kuangalia Wydad amepata kitu gani. Na hapa niwe very clear kwa sababu kumekuwa na mkanganyiko kidogo kwa mashabiki wetu, hawaelewelewi ratiba, kanuni imekaaje. Kanuni ni kwamba tukifungana, kwa maana Simba tukapata ushindi mbele ya Jwaneng tunafikisha alama 9, na Wydad akishinda mbele ya ASEC anafikisha alama 9. Wote tunakuwa na alama 9. Kanuni ya kwanza ya CAF inasema kwenye head to head, Mlipokutana nyinyi wawili ambao mmefungana, kitu gani cha kwanza kinaangaliwa? Cha kwanza kinachoangaliwa ni nani amepata matokeo mazuri zaidi ya mpinzani wake. Simba na Wydad baada ya kukutana katika mechi mbili, yeye ametufunga nyumbani kwao bao 1-0 na sisi Simba tumemfunga Wydad nyumbani kwetu bao 2-0. Kwa hiyo kwenye kanuni ya kwanza ya head to head, Simba Sports Club tuna faida kwa sababu tumepata mabao mawili mbele ya Wydad Casablanca na yeye amepata bao moja pekee. Kwa hiyo kwenye mechi zetu za mwisho, hata akimfunga ASEC Mimosas magoli 500 na Simba Sports Club tukamfunga Jwaneng kagoli kamoja, mnyama to the quarter final, bila kuangalia matokeo ya Wydad yamekuwaje. Kwa hiyo ningependa wanasimba tukafahamu hilo ili kila mmoja akawa anafahamu tuko wapi katika safari yetu hii ya kuelekea siku ya Jumamosi. Na Simba tukifanikiwa kufuzu kuingia hatua ya robo fainali siku ya Jumapili, na insha Allah tutaingia robo fainali, tutakuwa tumeungana na timu nyingine tano barani Afrika ambazo zimewahi kwenda fainali mara 4 mfululizo. Hapa namzungumzia Al Ahly, namzungumzia Mamelodi Sundowns, namzungumzia Wydad Casablanca pamoja na TP Englebert Mazembe. Ni timu nne tu barani Afrika ndio zimekuwa na consistency ya kuingia robo fainali ndani ya miaka 4 mfululizo, na mnyama Simba Sports Club anakwenda kuwa timu ya tano barani Afrika kuingia consistently hatua ya robo fainali. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani hii mechi ina umuhimu mkubwa kwa Simba Sports Club. Lakini ningependa kuwakumbusha wanasimba na Watanzania kwa ujumla ya kwamba Simba Sports Club tangu tumeanza kampeni yetu ya kimataifa hatujawahi kuishia hatua ya makundi. Simba Sports Club tangu tumeanza kampeni yetu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika hatujawahi kufungwa mechi ya mwisho ya kimaamuzi ya kwenda hatua ya robo fainali. Na hapa nichukue nafasi hii tukumbushane kidogo. Tunakumbushana ili kuweka kumbukumbu sawasawa kwamba Simba Sports Club inapofika hatua ya mechi kama hizi anakuwa ni mnyama mwingine wa kitofauti sana, na hatujawahi kuishia hatua ya makundi katika maisha yetu tangu tumeanza kampeni ya kimataifa. 2018, 2019, kwenye wakati kama huu, kwenye kundi gumu kweli kweli, kundi la Al Ahly, kundi la AS Vita, kundi la JS Saoura, timu tatu zikiwa zote zina nafasi ya kwenda hatua ya robo fainali, mnyama anapata ushindi mbele ya AS Vita Club goli 2-1, mnyama anakwenda hatua ya robo fainali. Dakika ya 89 Mwamba Lusaka anatupeleka hatua ya robo fainali. Ilikuwa ni mechi ngumu kweli kweli, ilikuwa ni AS Vita ya moto hasa hasa, AS Vita ya maana kweli kweli. Anakaa goli 2-1, mnyama anakwenda fainali. Captain Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Clatous Mwamba Chota Chama, mnyama anakwenda robo fainali goli 2-1. Tunakumbushana tu ili muone ni kwa namna gani hizi kazi Simba Sports Club tunaziweza kweli kweli. Mtangazaji wa Azam TV alitangaza kwa Kiarabu akamaliza Kiarabu chote baada ya mnyama kwenda hatua ya robo fainali. Mwaka 2020, 2021 Simba anamfanya vibaya tena AS Vita Benjamin Mkapa mabao 4-1, mnyama anakwenda robo fainali. Ilikuwa ni mechi ngumu kweli kweli, mechi ya kimaamuzi, mnyama anafanya unyama wake anakwenda robo fainali. Hizi kazi wa Tanzania Simba Sports Club tunaziweza kweli kweli. 2022, 2023 wengi tunakumbuka tukamfanyia umafia wa hali ya juu vibaya mno Horoya kutoka Guinea, tukampelekea moto wa hatari, tukamnywa bao 7-0, mnyama akaenda hatua ya robo fainali. Hatujawahi na hatutakuja kuishia ama kukomea hatua ya makundi Simba Sports Club. Achana na watu wanaochanganyikiwa na ushindi wa goli 4, mnyama tushamfanya mtu goli 7 Benjamin Mkapa hapo, alafu hao Tukaenda zetu robo fainali, maisha yakaendelea. Achana na hiyo, hiyo ni ligi ya mabingwa Afrika. Kwenye kombe la shirikisho 2021 2022 mnyama tukampelekea 4-0 US Gendarmerie ya Niger, mnyama anakwenda hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mechi kama hii ambayo tunakwenda kucheza siku ya Jumamosi, Simba Sports Club tumeshacheza mechi za aina hiyo 5 na zote tulikwenda kupata ushindi, na zote tulipata ushindi. Hatujawahi, narudia tena, hatujawahi kushindwa kupata ushindi katika mechi ya hatua kama hii ya kutupeleka hatua ya robo fainali. Na tarehe 2 ya mwezi wa 3, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Simba Sports Club tunakwenda kuandikisha tena ushindi mwingine wa kihistoria, tunakwenda hatua ya robo fainali. Jwaneng Galaxy tunamheshimu, tunampa heshima yote, lakini amekuja kwenye mechi za Simba. Kama alikufa AS Vita mara mbili, 2-1, 4-1. Amekufa hapa US Gendarmerie, wamekufa wengi kwenye hatua kama hii, na sasa ni wakati wa Jwaneng Galaxy. Anaacha alama 3 hapa, mnyama anakwenda robo fainali. Kuelekea katika mchezo huu, viingilio ama tiketi rasmi zimeshaanza kuuzwa na imekuwa ni kilio cha wanasimba wengi tiketi zianze kuuzwa mapema ili watu waje kwa wingi uwanjani. Lakini kabla sijataja viingilio, niwakumbushe tena wanasimba ya kwamba hii rekodi ambayo tumeipitia hapa ya mnyama kwenda hatua ya robo fainali, rekodi yote hii ilifanikishwa na wanasimba wenyewe. Wakati Simba tunakwenda kumfunga AS Vita Club bao 2-1, hapa ushindi huu ulichagizwa na wanasimba. Wakati Simba tunakwenda kumfunga AS Vita Club bao 4-1 na tukaongoza kundi, Simba ushindi huu ulichagizwa na wanasimba. Wakati Simba tunamfunga Horoya bao 7-0, ushindi huu ulichagizwa na wanasimba. Simba wakati tunamnyoa US Gendarmerie bao 4-0, ushindi huu ulitokana na support na nguvu ya wanasimba. Nini maana yake? Maana yangu ni kwamba ili tuweze kumng'oa Jwaneng Galaxy siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 3, tunahitaji nguvu na support ya wanasimba. Wanasimba ndio ambao walitupeleka fainali, walitupeleka robo fainali 2018, 2019. Wanasimba ndio ambao walitupeleka robo fainali 2020, 2021. Ni wanasimba kwa nguvu yao na tiketi zao ndio ambao walitupeleka robo fainali 2022, 2023. Ni wanasimba hawa hawa ndio ambao watatupeleka robo fainali tarehe 2 ya mwezi wa 3. Kila mwana Simba atambue ya kwamba kazi kubwa aliyoifanya ya kuisaidia Simba hadi hii leo ina alama 6 kwenye kundi, tunashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi, basi ana kazi ya kwenda kuimalizia vema tarehe 2 ya mwezi wa 3 kuipeleka Simba robo fainali, na hiyo haijawahi kuwa kazi ngumu kwa wanasimba. Ni wanasimba wote wa dunia nzima plus wanasimba 60,000 watakaokuja Benjamin Mkapa. Kwa pamoja tunaipeleka Simba yetu robo fainali. Viingilio katika mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy ni shilingi 5,000 mzunguko. VIPC ni shilingi 10,000, VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Yaani kwa shilingi 5,000, 5,000 unakwenda kumuona mnyama anatinga hatua ya robo fainali kwa mara ya 4 mtawalia. Unakwenda kumuona mnyama, unakwenda kuisaidia Simba yako kuingia robo fainali na kuwa miongoni mwa timu 5 barani Afrika zilizowahi kwenda robo fainali back to back mara 4 mfululizo. Kwa hiyo 5,000 yako ina maana na ina thamani kubwa kwenda kuisaidia Simba yako kutimiza malengo yake.
Tuna tiketi za Platinum kwa ajili ya vibopa, na tiketi hizi ni shilingi 150,000. Kwenye tiketi hii ya Platinum unapata kifurushi maalum cha zawadi kutoka Simba Sports Club, lakini vile vile unapata usafiri wa escort kutoka hotelini mpaka uwanjani Benjamin Mkapa, na ukifika Benjamin Mkapa unapokelewa pale na Ushers Smart, unapelekwa mpaka jukwani, unaonyeshwa siti yako ya kukaa, unabembelezwa, tafadhali mteja wetu wa Platinum, tunakuomba ukae hapa, kama unasikia joto tukupepee. Ndio raha za Platinum kwa shilingi 150,000 pamoja na vyakula. Mavyakula yapo ya kumwaga mpaka ya kusaza, mavyakula mengi kweli kweli kutoka Unyamani Simba Sports Club. Baada ya mechi unashuka taratibu, huku unafurahi, unaingia kwenye basi lenu la Platinum, unarejea hotelini, unachukua chombo yako, unarudi nyumbani ukiwa na furaha, umeipeleka Simba yako robo fainali kwa 150,000. Na hapa ni waombe watu wa Platinum wafanye hima juu chini, tuzimalize hizi mapema kweli kweli. Watu wa Platinum wanajifahamu, lakini tungependa kupata watu wengine ili wakaone experience ya tofauti ya kuingia Benjamin Mkapa kwa kutumia Platinum ticket. Lakini safari hii tumeongeza categories nyingine inaitwa Tanzanite ticket. Tanzanite ticket hii ni tiketi ambayo mtu anakaa pale kwenye meza za VVIP. Akija mfano Infantino, pale anapokaa Infantino ndio anakaa mtu wa VVIP. Akija Mheshimiwa Rais Mama Samia uwanjani pale VVIP ndipo anakaa mtu wetu wa Tanzanite ticket. Tiketi ya Tanzanite ticket ni shilingi 200,000 na unapata car gate pass ya kuingilia uwanjani. Kwa hiyo unapata tiketi yako hiyo ya Tanzanite, unakwenda kukaa VVIP sanjari na wageni maalum wengine katika mchezo huo, na unapata vyakula na mavinywaji kama yote ukiwa hapo VVIP, una enjoy, unamuona mnyama anamfanyia mtu ukatili, anakwenda zake robo finali. Sasa watu wa Platinum Ticket pamoja na Tanzanite Ticket, wao wana tiketi zao zinapatikana kwa kupiga simu nambari ya simu ya mkononi 0742 771 311. Ukipiga simu hapo unasema jamani, niwekee Platinum au niwekee Tanzanite ticket. Unalipia kama ni 150 yako, kama ni 200,000 yako, unakwenda kumuona mnyama mubashara, mnyama akitimiza majukumu yake. Lakini vile vile tuna tiketi za mnyama package. Watu kuanzia 20 ambao watanunua tiketi kwa pamoja, wao watapewa car gate pass ya kuingilia uwanjani kwa pamoja, na watakaa sehemu moja kufurahia mnyama. Kwa hiyo kwenye mnyama package unaweza ukanunua tiketi za 5,000, lakini ni watu 20 plus, mnachukua gari lenu moja, mnakwenda uwanjani. Hii inaweza ikawa kampuni, inaweza ikawa taasisi, inaweza ikawa ofisi, inaweza ikawa tawi. Lakini vile vile tunayo executive ticket. Hii ni kwa ajili ya makampuni, mashirika na vitu kama hivyo. Unanunua tiketi zako kwa ajili ya wafanyakazi wako, tunakupatia car gate pass, mnaingia kifalme uwanjani, mnakwenda kumuona mnyama akiingia hatua ya robo finali. Na hii inatumika kama sehemu ya kurefresh wafanyakazi wako, ya kuwapa raha wafanyakazi wako. Unawakatia tiketi ama unaweza ukafanya organization Kila mfanyakazi akanunua tiketi yake, lakini mkacombine kwa pamoja, alafu ukaja ukanunua tiketi yako ofisini makao makuu Simba Sports Club Masaki, na baada hapo taratibu nyingine zitafuata kama kawaida. Kwa hiyo tiketi zimeshaanza kuuzwa hii leo tangu jana, tiketi zinapatikana online. Nitoe rai kwa wanasimba, tununue tiketi kwa haraka iwezekanavyo. Mechi hii tunataka full house Benjamin Mkapa. Mechi hii tunataka mashabiki waujaze uwanja Benjamin Mkapa kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni mechi muhimu kweli kweli kwetu wanasimba kuipeleka Simba yetu robo fainali, na jukumu la kuipeleka Simba robo fainali ni jukumu la kila mwana Simba. Kila mwenye damu ya Simba ana jukumu la kuipeleka Simba robo fainali, na kuipeleka Simba robo fainali ni pamoja na kuja Benjamin Mkapa. Usimtegee mwenzio kwamba nenda wewe, njoeni wote. Simba ni yetu wote, na Simba inajengwa na sisi, na kuijenga Simba ni pamoja na kuja uwanjani. Watu 60,000 tu tunawahitaji tarehe 2 ya mwezi wa 3, Benjamin Mkapa ijae, Benjamin Mkapa itapike. Na hiyo haijawahi kuwa kazi ngumu kwa wanasimba, lakini tuna jukumu la kwenda kuwafundisha watu, kuendelea kuwafundisha watu ni kwa namna gani Benjamin Mkapa ni uwanja mdogo, ni kwenda kuwapa watu maelekezo namna ya kujaza uwanja. Kuna watu hawajui, hawawezi kabisa kujaza uwanja. Kwa hiyo Simba Sports Club ni jukumu letu kuwaonesha hilo kwamba sisi tuna uwezo mkubwa wa kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Tarehe 2 mwezi wa 3 tukutane Lupaso. Huu mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Huu mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy unahitaji wanasimba wengi sana, kwa sababu kila mwanasimba anakumbuka na anatambua maumivu makali ambayo tuliwahi kuyapitia Oktoba 24 mwaka 2021. Sidhani kama kuna mwanasimba amesahau mateso haya ambayo tumewahi kuyapitia. Sidhani kama kuna mwanasimba amesahau machungu ambayo tumewahi kuyapitia Oktoba 21 mwaka 2020. Sidhani kama kuna mtu amesahau. Ni kweli binadamu tumeumbiwa kusahau, lakini maumivu haya ya Oktoba 21 mwaka 2021 hakuna mwanasimba ambaye ameyasahau, na hatutakuja kuyasahau maumivu haya. Jwaneng Galaxy walitusababishia maumivu mazito kwenye mioyo yetu, walituachia majonzi makubwa kwenye nafsi zetu. Na nitawaibia siri, maumivu haya ambao tuliyapata Oktoba 24, kumradhi, mwanzoni nilisema 21, ambao tuliyapata Oktoba 24 mwaka 2021, Rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji aliumwa wiki 2 kutokana na maumivu haya ambao tuliyapata, ambao tulisababishiwa na Jwaneng Galaxy. Asante Mungu, muda umefika wa kwenda kufuta haya maumivu. Tarehe 2 mwezi wa 3 ni na simu ya mtu naita hapa, sijui ya nani. Asante Mungu ametujalia, siku imefika ya kwenda kuondoa na kufuta machungu ambayo Jwaneng Galaxy walitusababishia. Ni tarehe 2 ya mwezi wa 3. Mechi ya kwanza tulipata ushindi wa goli 2-0 nyumbani kwao Gaborone. Mechi ya marudiano wakatufunga 3-1. Kila mwana Simba aliamini ya kwamba Simba tumeshafuzu kwenda group stage, lakini Jwaneng Galaxy wakaenda kutia mchanga kitumbua chetu.
Hakuna mwana Simba aliyeondoka Benjamin Mkapa bila majonzi siku hiyo, na wengine machozi yalitiririka. Sasa Mungu ametukutanisha tena na Jwaneng Galaxy. Muda wa kulipa kisasi umefika. Muda wa kwenda kuondoa machungu umefika. Ni muda wa wao vile vile kupitia mateso ambayo Simba Sports Club tumewahi kuyapitia kutoka kwao. Tarehe 2 mwezi wa 3, ndugu zanguni wana Simba, tunakwenda kulipa kisasi mbele ya Jwaneng Galaxy. Tunakwenda kuwapitisha kwenye tanuri la moto ambalo walitupitisha mwaka 2021. Sisi ni people, tumekutana, ni muda wetu wa kwenda kulipiza kisasi. Na mechi hii kwa kuwa ni ya kulipiza kisasi, tunakwenda na kauli mbiu ya vita ya kisasi, a revenge war. Yaani hatutamwacha mtu salama. Tunataka vitu viwili kwenye mechi hii. Kwanza, tunataka kwenda robo finali nyama Simba Sports Club, kwa sababu ni maisha yetu ya kawaida kwenda robo finali. Lakini na pili, tunataka kulipa kisasi kwa Jwaneng Galaxy. Walituumiza, ni muda wao wa kuumia vile vile. Vita ya kisasi haipiganwi na mtu mmoja. Vita ya kisasi haipiganwi na watu wachache. Vita ya kisasi inapiganwa na watu wote, na kila mwana Simba. Anakata simu huyu. Simu ya nani jamani? Papi Mbweze anapiga. Ukiweka simu hapa, weka kindege. Na hapa siwezi weka kindege kwa sababu kuna password. Ya nani? Chukue. Anatusumbua Papi Mbweze. Watu tunagonga maneno hapa. Vita ya kisasi inapiganwa na watu wengi. Vita ya kisasi kila mtu anatakiwa kushiriki. Vita ya kisasi kila mtu anatakiwa kutumia silaha yake. Mwana Simba mwenye silaha yeyote ya kumwangamiza Jwaneng anapaswa kuitumia tarehe 2. Mwana Simba mwenye silaha yoyote ya kupata ushindi Simba siku hiyo anapaswa kuitumia, Simba tukapate ushindi. Mwana Simba mwenye silaha yoyote, mwenye dua yoyote afanye tarehe 2 ya mwezi wa 3, twende tukamfanye vibaya Jwaneng Galaxy, twende tukampitishie maumivu ambayo Simba Sports Club tumewahi kuyapata. Tukishinda mchezo huu tunakuwa na faida tatu. Ya kwanza, tumeingia robo finali ambao ni maisha yetu ya kila siku. La pili, tumelipa kisasi ambacho tuna uchungu nacho kweli kweli. Na tatu, tunaingia kwenye rekodi ya kuwa timu ya 5 Afrika yenye kuingia robo finali mara 4 mfululizo, Simba Sports Club. Kwa vita kisasi inamhusu kila mwana Simba, na nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wana Simba ya kwamba hii ni vita ya kisasi. Kila mwana Simba kwenye tawi, kwenye kundi anapaswa kushiriki. Mambo ya kukaa nyuma na kusubiri tu hayana nafasi kuanzia wiki hii. Wiki hii kila mwana Simba anachopaswa kuzungumza, anachopaswa kufanya ni matendo ya kumuua Jwaneng Galaxy and not otherwise. Sio muda wa kunyoshiana vidole, sio muda wa kukosoana, sio muda wa kufanya kitu chochote kingine unachokijua. Huu ni muda wa kujipanga kwenda kumuua Jwaneng Galaxy, na kujipanga ni kila mtu ajipange. Simba tuko wengi nchi hii, tufanye maandalizi kabambe kwenye matawi yetu, tufanye shughuli za maana kwenye matawi yetu, lakini tutambue ya kwamba tunaelekea kwenye vita ya kisasi. Mwana Simba anayenunua tiketi yake ya 5,000 afahamu ya kwamba amenunua silaha kuelekea kwenye vita ya kisasi. Anayenunua tiketi yake ya shilingi 10,000, 20, 30,000 atambue ya kwamba hajanunua tiketi tu, amenunua silaha ya kuelekea kwenye vita ya visasi. Tunakwenda kulipa kisasi mbele ya Jwaneng Galaxy. Twende tukatinge robo finali. Tumezoea kwenda robo finali, kwa lazima twende robo finali, na ili twende robo finali ni lazima kila mwana Simba afanye kazi ambayo itaisaidia Simba kwenda robo finali. Kwa hiyo kwenye makundi yetu ya WhatsApp kuanzia hivi sasa, mada ni moja tu, tunamuuaje Jwaneng Galaxy? Topic ni moja tu, Jwaneng Galaxy anaachaje alama tatu hapa, na sio kudiskasi kingine chochote kile. Yaani usidiskasi umeme wala sukari wala kitu gani. Wana Simba tunadiskasi namna ya kumuua Jwaneng Galaxy tarehe 2 ya mwezi wa 3. Kuelekea kwenye wiki yetu hii ya vita kisasi, kama kawaida yetu tutakuwa na mpango mzima wa hamasa, na sisi ndio wataalam wa hizi kazi. Nimeona wiki iliyopita hapa zimefanyika hamasa za hovyo hovyo tu, yani kama hamasa za watoto wa chekechea, wako si wanne watano wanaimba mchaka chaka chinja. Sasa watu wa kazi ndio tunaanza kazi wiki hii kwenye hamasa, na ndugu zangu waandishi wa habari mtafurahi, takwenda kufanya hamasa bab kubwa vibaya mno, na nyinyi mnajua sisi hizi ndio kazi tulizoumbiwa nazo, tunazifanya kwa ubora na umakini wa hali ya juu mno. Tarehe 28 siku ya Jumatano tunafanya uzinduzi wa hamasa tawi la Tunawakera lililopo Keko maduka mawili maeneo ya Temeke kule. Takwenda kufanya uzinduzi pale kuanzia majira ya saa 3 asubuhi. Lakini kabla ya uzinduzi tunaanza na msafara ambao tutaanzia Keko Furniture, tunapita Keko Torori mdogo mdogo tukiimba na kucheza na jezi zetu nyekundu moja kwa moja mpaka tawi la Tunawakera Keko maduka mawili. Tukifika pale tunapiga mambo yetu ya kutosha, tunafanya hamasa za kutosha pale, tunawauzia wanasimba tiketi, na baada hapo shughuli inakuwa imeishia hapo. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanasimba wote wa Temeke, wanasimba wote wa Ilala, Kinondoni na Kigamboni. Uzinduzi mkubwa wa hamasa utafanyika Keko maduka mawili katika tawi la Tunawakera, tukianza na maandamano makubwa mno, maandamano ambayo tayari taratibu zake zote za kisheria zimeshachukua hatua yake. Na nichukue nafasi hii kuwakaribisha waandishi wa habari wote ambao wangependa kujumuika nasi siku hiyo, tukutane Keko maduka mawili, twende tukafanya hamasa kubwa yenye mvuto kweli kweli. Inafanyika tarehe 28 ya mwezi wa pili hapo Keko maduka mawili. Yaani mtaenjoy. Na mtaalamu wetu King Faida yuko hivi sasa akiandaa majimbo ya kuhamasisha kuelekea mechi yetu ya tarehe 2 ya mwezi wa 3. Hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 28. Tarehe 29 tutakuwa na hamasa ya mwendo kasi. Hii ni mpya, haijawahi kufanyika, lakini ni mwendelezo wa ubunifu wa hamasa ndani ya Simba Sports Club. Safari hii tunakwenda kufanya hamasa ndani ya mabasi ya mwendo kasi, yaani tarehe 29 saa 3 asubuhi, wana Simba wote tunakutana kituo cha mwendo kasi gerezani. Wana Simba wote bila limit. Muhimu uvae jezi yako nyekundu. Tukifika pale wanasimba wote tunaingia kwenye mabasi ya mwendo kasi ambayo tutakuwa tayari tumeshayatenga, tumeshayachagua na tumesha ya brand kwamba haya ni mabasi ya Simba kwa ajili ya kufanya hamasa. Tutaingia kwenye mabasi ya mwendo kasi na kuanza kupiga trip town hapa tukizunguka kufanya hamasa ndani ya mabasi ya mwendo kasi, na tutatumia mabasi ya mwendo kasi yale makubwa wanaita mwanamke nyonga, makubwa hivi, yanaingia watu 250 basi moja. Ndani yake kutakuwa na watu wa vigoma. Basi la kwanza litakuwa na King Faida na kigoma chake kwa ajili ya kuwasherehesha wanasimba ambao watakuwa humo ndani, na basi la pili litakuwa na mtu anaitwa Saidi Mangoma kutoka Mpira na Maendeleo, na yeye na kikundi chake watakuwa humo kwenye hilo basi kwa ajili ya kuhamasisha na kupiga ngoma. Hii sio mara ya kwanza kutumia chombo cha moto kufanya hamasa. Tuliwahi kufanya hivyo kwa kutumia treni almaarufu treni ya Mwakembe Tukatoka zetu gerezani mpaka Pugu, tukifurahi ndani ya behewa, alafu ilinoga vibaya mno. Waliokuwa hai wanatambua siku hiyo, yani ilipendeza vibaya vibaya. Tukafanya hamasa ndani ya Pantoni MV Kigamboni, tukatoka Posta, tukatoka feri mpaka Kigamboni, alafu tukarudi ndani ya Pantoni, tukala mangoma makali, watu wakafurahi vibaya vibaya. This time around ni ndani ya mwendokasi. Ndugu zanguni, karibuni sana. Tarehe 29 kuanzia saa 3 asubuhi tunaanzia gerezani. Tunaendelea na mazungumzo na watu wa UDART. Tuangalie, tupige trip moja ya kutoka gerezani mpaka Mbezi, au tuzunguke Dar es Salaam nzima kupitia mwendokasi, yani gerezani, Mbezi, Posta, yani tuenjoy, tumalizie na Morocco pale. Tutaangalia modality nzuri ya kufanya ili watu wetu wa enjoy zaidi. Hiyo ndio Simba Sports Club. Tulichobakiza hapa ni kufanya hamasa kwenye ndege, na kwa kuwa ATCL ni wadhamini wetu, hilo wala halina shida. Kuna siku moja wapo hapa, kuna siku moja tutakodi ATCL mpaka Dodoma. Angani huko tunapiga ngoma vibaya mno. Waandishi wa habari jiandaeni. Raha zinakuja Simba Sports Club. Hii sio hamasa tu ya kutembea tembea. Hizi ni hamasa ambayo ndani yake zina ubunifu na zinashawishi watu kufuatilia na watu wanaenjoy kushiriki hamasa kama hizo. Lakini tunapokuwa tunafanya hizi hamasa, lengo la kwanza ni kuuza tiketi na kuwarahisishia wanasimba kununua tiketi, lakini vile vile katika hamasa zetu tutakuwa na wabia wetu benki ya CRDB, ambayo kazi yao kubwa ni kuwafungulia wanachama kadi akaunti za Simba Sports Club. Na CRDB ukijiandikisha ndani ya dakika 5 unapata kadi yako, maisha unakuwa umeyapatia, unakuwa tayari wewe ni mshabiki rasmi wa Simba Sports Club mwenye kadi halali kutoka CRDB. Kwa hiyo kwa ambaye anahitaji kuwa na kadi ya ushabiki ndani ya Simba Sports Club, tarehe 28 tukutane Keko maduka mawili. Maafisa kutoka CRDB watakuwa pale kwa ajili ya kuandikisha watu, lakini vile vile NMB nao watakuwa pale kwa ajili ya kuandikisha watu wafungue akaunti za Simba Sports Club. Bani, nimemaliza? Siamini. Ndugu zangu, nimemaliza. Kama kuna maswali ama tumelizika, basi tukajiandae. Tuchukue moja moja au tuchukue kwa mkupuo? Modality nzuri ni ipi? Tuchukue matatu kwanza eh? Haya, Lokoma karibu. Mic ya Azam TV ngambona sioni hapa. Ah, hii hapa. Karibu.
Kwa majina naitwa Isike Fredi kutoka Lokoma TV.
Ndiyo baba.
Swali langu ni moja tu, na swali langu linatoka kwenye mchezo wa juzi wa Watani klabu ya Yanga. Tumeshuhudia wachezaji wa kushinda goli 4-0 na kukata tiketi kwenda robo finali kwa mara ya kwanza. Tukashuhudia mpaka Ally Kamwe akazimia uwanjani. Nataka tusikie kutoka kwako, ambaye ni msemaji wa klabu ya Simba na umesema mna uzoefu wa kwenda robo finali takriban mara 4 mfululizo, mnatafuta ya 5. Kuna kitu cha kujifunza ama kuna kitu cha kuwafundisha Yanga kuhusiana na mazingira ambayo ya kwenda robo finali kwenye hatua hii kubwa kabisa kwa vilabu barani Afrika? Asante sana.
Ehe, Kishamba TV. Karibu bwana.
Mimi naitwa Morris natokea Kishamba TV. Swali langu ni moja, mnaanzia hamasa Keko. Tamani kujua zitaishia wapi, sehemu gani, na tumezoea Hamasa nyingi zikifanyika eneo la jiji la Dar es Salaam. Je, safari hii wanasimba walioko Kibaha, walioko Pwani, walioko Mlandizi wategemee kukutana na hamasa kama hizi, yani mkitoka nje ya Dar es Salaam?
La mwisho, last born.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Nasibu Mkomo, natokea Clouds TV na Clouds FM. Mimi na maswali kama matatu Ahmed Ally. Swali la kwanza, tumeona amewahamasisha watu waje Benjamin Mkapa, lakini pia akatoa rekodi pamoja na historia ambazo mbalimbali ambazo zimeshawekwa na Simba katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Simba anapoelekea kwenye mchezo muhimu kama huu, anapozitaja alama tatu, basi hakuna mtu wa kumzuia. Lakini msimu huu kidogo umekuwa ni tofauti kwa Simba. Kwenye michezo 7 ambayo Simba amecheza mpaka hivi sasa, ameshinda mchezo mmoja, amefungwa mchezo mmoja, ametoka sare 5. Labda pengine kwa wewe kama meneja wa habari Simba, namna ambavyo unakiangalia kikosi, nini ambacho kimewakwamisha kwa msimu huu, kitu ambacho ni tofauti na misimu iliyopita ambayo mnafuzu na mnafuzu kwa alama zaidi ya hizi ambazo kama mkishinda Jumamosi ambazo mtazipata ni 8, huwa mnafuzu zaidi ya hapo alama 9 na kuendelea mbele. Msimu huu mmefeli wapi? Lakini pia Simba imekuwa na utaratibu wa kuwa kila inapoendea kwenye mchezo kunakuwa na utaratibu wa mgeni rasmi. Na mgeni rasmi alikuwepo Kibu Denis Kandaji Ikalipa. Pengine tuone chochote ama tutegemee kitu chochote kutoka kwenu kuhusiana na utaratibu wenu wa kuwa na mgeni rasmi kuelekea kwenye mechi zenu za CAF Champions League. Swali la tatu, Jwaneng wana historia ya kupata alama 3 Benjamin Mkapa, wakati ambao pia Simba ilikuwa inazihitaji hizo alama 3 kwenda katika hatua ya makundi ya CAF Champions League na kuondoshwa kwenda katika raundi ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo pia ilifanikiwa kuingia katika hatua ya robo finali. Hamna uoga wowote na hamchukui tahadhari zozote juu yao, kwa sababu na wao pengine wanakuja kuzitaka hizo alama 3 au sare tu kwao ikawaharibia shughuli Simba.
Asante wale wote ambao mmeuliza maswali. Chiku, hamna hata maji ya kunywa? Mashine ya kuongea inazidiwa. Ndugu zanguni, maswali yameulizwa 6 hapa. Tuanze na aya chini ya Lastborn Nasibu Mkomwa. Anaulizia kuhusiana na Jwaneng kwamba ameshawahi kutuharibia shughuli hapa Benjamin, na sisi tunakubali na tumeshaelezea kwamba Jwaneng ameshawahi kutuharibia mipango yetu Jwaneng. Lakini anauliza, je, hakuna uoga ama tahadhari ama chochote kile? Uoga hatuna, uoga anakuwa nao mtu dhaifu. Simba Sports Club sio watu dhaifu wa kuwa waoga. Simba Sports Club tumeshahama huko kwenye level ya kumwogopa mtu. Sisi ndio timu ambayo inaogopwa hapa barani Afrika. Lakini tahadhari ni muhimu. Unapokwenda kucheza mechi yoyote ya mpira wa miguu, lazima uende kwa tahadhari, kwa sababu ukikosa tahadhari yatatokea yale ambayo yalitokea mwaka 2021 Jwaneng kutufunga hapa bao 3-1. Sasa lazima twende na tahadhari. Tahadhari ya kwanza ni umakini wa hali ya juu ambao wachezaji wetu wanapaswa kuwa nao. Hiyo ni tahadhari ya kwanza. Tahadhari ya pili ni maandalizi bab kubwa ambayo tunapaswa kufanya kuanzia kwenye level ya management kuja kwenye technical bench, kuhakikisha kwamba tunakuwa tuko fit in 100% manner, kuhakikisha kwamba Jwaneng Galaxy hafurukuti kwa namna yoyote ile nje ya uwanja. Kwa tahadhari ni muhimu, na tahadhari ambayo tunaichukua, kama mmeshawahi kwenda ICU, ambapo mgonjwa anaangaliwa kwa tahadhari kubwa vibaya mno. Sasa tahadhari tunayoichukua Simba Sports Club kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Jwaneng ni zaidi ya ile ambayo nesi ama daktari anamwangalia mgonjwa ICU. Yaani tuko macho vibaya mno, Tuna tahadhari kubwa vibaya mno kuhakikisha kwamba Jwaneng hatuharibii maisha yetu Simba Sports Club. Kwa hiyo kwenye tahadhari wala usiwe na wasiwasi. Nasibu Mkomwa na Watanzania na wanasimba kwa ujumla, tumechukua tahadhari na bado tunachukua tahadhari zote. Na niseme tu kwamba hii ni mechi ya sisi na Jwaneng Galaxy, sisi na wa Botswana. Kwa hiyo singependa kuona mtu kiherehere anatia mkono kwenye hii mechi. Tahadhari tuliochukua ni kubwa mno, tutaonana wabaya. Hilo la kwanza. La pili, anaulizia kuhusiana na mgeni rasmi. Ni muhimu kuwa na mgeni rasmi na nilisahau. Sasa mgeni rasmi katika mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy ni Henock Inonga Baka. Tumeamua kumpa heshima hii Henock Inonga Baka kwa sababu ndiyo mchezaji pekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati ambaye ameifikisha timu yake nafasi ya 4 kwenye michuano ya Afrika AFCON. Kwenye mechi ambayo tutacheza sisi na Jwaneng, yeye ndo mchezaji mwenye profile kubwa kuliko wote kwa kuwa ameifikisha timu yake hatua ya nafasi ya 4 kwenye michuano ya AFCON. And so reason manake ni kwamba anastahili kupata nafasi ya kuwa mgeni rasmi. Amefanya kazi kubwa akiwa na taifa lake la Kongo, ameipa heshima kubwa Simba Sports Club kupitia AFCON, na sisi kama Simba cha kumlipa ni kumpa heshima tu ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo. Lakini hii inaishia kuwa ni ceremonial respect. Hauna haja ya kuanza kuhangaika kuwa kama Inonga. Mwache Inonga aishi kama Inonga, lakini tunampa heshima yake kwa kuwa ni mchezaji aliyefanya makubwa akiwa na taifa lake la Kongo, na makubwa aliyoyafanya Inonga yana reflect Simba Sports Club, na ndio maana tunampa kuwa mgeni rasmi. Mmefurahi au mmenuna? La mwisho, Nasibu amekuja na takwimu hapa kwamba mechi saba ya mechi saba ya mechi ya ushindi moja. Muhimu ni kwamba tarehe 2 mnyama anakwenda robo finali, regardless of what takwimu zinasema. Tarehe 2 mnyama anakwenda robo finali. Na point of correction, nimesema kwamba tutafuzu kwa alama 8 wakati tumezoea kufuzu kwa alama 9. Ukweli ni kwamba tukishinda tunafuzu kwa alama 9. Alama 9 ndizo ambazo tumefuzu msimu uliopita. Tulimfunga Viper nyumbani kwake bao 3, Viper nyumbani kwake tukachukua 3, tukamfunga Viper hapa tukachukua 3, tukamfunga Horoya tukachukua 3, mnyama akaenda robo finali kwa alama 9. Kwa hiyo alama 9 zisikutishe. Lakini 2022 vile vile tulifuzu kwa alama 9. Juu alikuwepo Al Ahly na alama 10, mnyama alikuwa na alama 9, JS Saoura alikuwa na alama 8 na AS Vita Club alikuwa na alama 7. Kwa hiyo mnyama kufuzu kwa alama 9 ni jambo la kawaida mno. Alama 8 hatujawahi kufuzu nazo. Nadhani tuko sawa sawa hapo hapo. Morris kutoka Kishamba TV anasema ya kwamba zitaanzia Keko zitaishia wapi? Nadhani haja hakunielewa tu kidogo. Zitaanzia Keko Furniture pale wanapouza uza furniture, zitakatiza mitaa ya Keko mpaka Keko maduka mawili. Kwa hiyo ni Keko Furniture to Keko maduka mawili. Kuna ka distance kama ka kilomita 2.5 hivi ambako wanasimba tutakitembea kwa miguu kwa mchaka mchaka, tukiimba, tukicheza, tukishangilia. Kuwe kuna mvua tutatembea barabarani, kuwe kuna jua kali tutatembea barabarani. Sisi hatuna mashaka hata kidogo na hali ya hewa, kwa sababu afya zetu zinaturuhusu na mapenzi yetu kwa Simba Sports Club hayapimiki, hivyo hatuangalii hali ya hewa. Isike anauliza kuhusiana na Yanga kufuzu robo fainali, kuna cha kujifunza sijui na vitu kama hivyo na nini na nini. Mimi niseme tu ya kwamba Yanga kufuzu robo fainali, anayepaswa kupongezwa Ni Mohamed Dewji Mo ndiye ambaye anapaswa kupongezwa kwa Yanga kufuzu hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza katika maisha yao tangu mpira umeanza kuchezwa mwaka 1280 nchini India. Kwa mara ya kwanza anakwenda robo fainali. Wa kupongezwa na wa kushukuriwa ni rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji Mo. Mnaweza msinielewe, lakini huu ndio ukweli ambao hakuna mtu anapenda kuusikia. Lakini huu ndio ukweli, utabaki hivyo na utasimama kuwa hivyo. Na wa pili anayepaswa kupongezwa ni Simba Sports Club. Kwa nini? Mohamed Dewji Mo wakati anakuja na sera ya kutaka kuwekeza ndani ya Simba Sports Club, alisema vision yake ni Simba kuchukua ubingwa wa Afrika. Alisema anataka kutawala soka la Afrika akiwa na Simba Sports Club. Na baada hapo Simba Sports Club tukaanza mchakato wetu wa kutawala soka la Afrika. Asante katibu. Tukaanza mchakato wetu, wewe nipoza engine kidogo, hii mada ni nzito. Tukaanza mchakato wetu wa kutawala soka la Afrika na viongozi thabiti wa Simba Sports Club wakasimamia maono ya Mohamed Dewji, na hatimaye Simba tukaanza robo fainali ya kwanza, robo fainali ya pili, robo fainali ya tatu, robo fainali ya nne, na Jumamosi tunakwenda kuitafuta robo fainali ya tano. Wakati Mohamed Dewji anatengeneza ramani na dira hii ya kutawala soka la Afrika, vilabu vingine vilikuwa vimelala usingizi wa pono. Hakuna ambaye alikuwa anafikiria kuhusiana na michuano ya kimataifa. Wote walikuwa wamesharidhika kushindana shindana tu humu ndani. Hakuna yoyote ambaye alikuwa anawaza ni kwa namna gani atafika Afrika na kuisumbua. Ni Mohamed Dewji na Simba Sports Club tukatengeneza ramani na hatimaye tukaanza kutawala soka la Afrika. Baada ya miaka mitano ndio na wengine wameamka na wenyewe kuanza kutaka kufanya vizuri kwenye soka la kimataifa. Kama Simba Sports Club na Mohamed Dewji tungeendelea kulala, manake ninakuhakikishia kwamba hii leo hakuna klabu yoyote Tanzania ingekuwa na hasira, ingekuwa na malengo ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Na ndiyo maana ninasema robo fainali ya kwanza ya mabwana wale, anayepaswa kupongezwa na kushukuriwa ni Mohamed Dewji. Ndiye ambaye aliyekuja kuwaamsha watu kutoka kwenye usingizi mzito. Unaona hii leo Kenya pale, Gor Mahia ameshindwa kuwaamsha wenzie, Tusker ameshindwa kuwaamsha wenzie, sijui Ulinzi ameshindwa kuwaamsha wenzie. Kenya hawana soka la kimataifa. Nenda Rwanda, nenda Burundi, nenda Uganda, wote wamelala usingizi mzito. Hajatokea mtu mwenye vision kama Mohamed Dewji kuja kuwaamsha hawa wengine waende wakafanye vizuri. Simba Sports Club na Mohamed Dewji ndiyo msingi wa haya maendeleo unaoyaona hapa. Robo fainali yao imechagizwa na sisi Simba Sports Club kuanza kufanya vizuri na wao wakam. Unaweza usilione hili kama una akili ndogo, lakini ndio ukweli ambao utabaki unadumu milele. Nenda Afrika Kusini, wako miaka mingi mno Orlando Pirates pamoja na Kaizer, wako miaka mingi, lakini wanaona raha tu. Leo wameshindana MTN Super Cup, wameshindana ligi ya kwao, wakaishia hapo hapo. Amekuja Mamelodi Sundowns, amekuja kuwaamsha na wenyewe unaona wanahangaika hivi sasa kwenye michuano ya kimataifa. Aliyekuja kuwaamsha Kaizer na Orlando ni Mamelodi Sundowns baada ya kuanza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, na wenyewe sasa ndio wameanza kupambana kwenda kwenye michuano ya kimataifa. Kama asingekuwa Mamelodi mpaka hii leo Afrika Kusini hakuna timu ingekuwa inajali kuhusiana na michuano ya kimataifa. Mamelodi ndio msingi wa maendeleo ya Afrika Kusini kwenye michuano ya kimataifa. Vivyo hivyo kwa hapa Tanzania, Simba Sports Club ndio tumesimika huo msingi wa maendeleo Kwenye soka la Afrika, na unaona vilabu wengine sasa na wenyewe wanatamani, wanaamka kwenda kushiriki na kushindana kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kujibu swali lako Bwana Isike, sisi kwanza hatuna cha kujifunza kutoka kwao, kwa sababu wao wanafuata ramani yetu, wao wanafuata maono yetu. Wao walikuwa wamelala usingizi mzito vibaya mno, walikuwa hawawazi kabisa kuhusiana na michuano ya kimataifa. Ni sisi ndiyo tumewaamsha, na tungependa kuona wengine wanaamka zaidi. Bado Azam FC amelala usingizi wa pono, hawazi, yani hawazi, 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 hawazi. Na yeye tunatamani hivi sasa kumwona anafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Mnyama yuko robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, Yanga yuko robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, Azam FC yuko robo finali ya kombe la shirikisho. Tunatamani iwe hivyo, lakini bado maskini ya Mungu Azam kapumzika, amelala mpaka sasa, lakini tunaendelea kumwamsha na yeye aamke. Sisi hatuna cha kujifunza kutoka kwa Yanga, na hili tuelewane very clear. Kwa wale wote nimeona makala nyingi, viongozi wa Simba wanataka kujifunza kwa Yanga. Ujinga mtupu. Sisi hatuwezi kujifunza kwa mtu ambaye ana robo fainali moja, ndio kwanza robo fainali yake ya kwanza. Mnyama anakwenda robo fainali ya 4 hivi sasa ya ligi ya mabingwa Afrika, ukijumlisha na kombe la shirikisho ni robo fainali ya 5. Ndani ya miaka 5 mnyama anatinga hatua ya robo fainali. Tukajifunze kwa mtu ndo kwanza robo fainali yake ya kwanza, inawezekana vipi? Na huyo mtu mind you anafuata ramani yetu na wala sio mpango kazi wake. Na nasema hivi kwa sababu gani? Hawajaanza kuongoza mpira leo. Hawa walikuwa viongozi wa Majimaji, wakaishusha daraja Majimaji, hawakuwahi kufanya lolote. Ni mpaka Mohamed Dewji Mo alipokuja kutengeneza ramani, ndo unaona wanafuata ramani ya mnyama, ramani ya Mohamed Dewji Mo. Sasa uende tukajifunze nini? Yani tunajifunza kitu gani? Mtu ndio kwanza anachechemea, yani ndio ameanza ile simama dede. Mnyama ni giant mkubwa Afrika hii, ndugu zanguni. Kwa hiyo mnyonge mnyongeni, lakini lazima mkumbuke mchango mkubwa wa Simba Sports Club kwenye maendeleo ya mpira hapa Tanzania. Kelele nyingi, kamfunga Mwarabu, kamfunga Mwarabu. Simba Sports Club ndio timu ambayo imefunga Waarabu wengi vibaya mno Tanzania hii, nitawakumbusha. Na sio Waarabu rangi kama wa Belouizdad, ni Waarabu kweli. Tumemfunga Al Ahly hapa mara mbili back to back, 1-0 1-0. Mwaka huu Al Ahly kwenye AFL ndo anapata sare yake ya kwanza mbele ya Simba Sports Club, lakini twice Al Ahly anakufa Benjamin Mkapa hapo. Sisi tukajifunze kwa mtu aliyemfunga nani? Belouizdad. Who is Belouizdad? Timu haina hata mchezaji mmoja ambaye ameshiriki AFCON. Unajifunza kitu gani? Simba Sports Club tumemfunga Wydad Casablanca, bingwa namba 2 barani Afrika, timu ya pili kwa bora barani Afrika, amekufa 2-1 pale Wydad Casablanca. Sisi tukajifunze kitu gani? Simba Sports Club tumemfunga RS Berkane mpaka akachanganyikiwa akaingia uwanjani kupigana. Simba Sports Club bingwa Afrika huyo amepasuka Benjamin Mkapa hapo. Nyinyi mbona mwambii watu kama Simba tushafanya maajabu nchi hii? Simba Sports Club tushamnyoa El Merreikh Benjamin Mkapa bao 3 kavu Benjamin Mkapa hapo. Natuambia sisi Waarabu. Simba Sports Club tumeshamfunga JS Saoura bao 3 Benjamin Mkapa hapo. Na hii sio rekodi ya zamani, nyie wote mlikuwa mmeshazaliwa. Sasa anapotokea mtu anasema tukajifunze, tujifunze kwa nani? Tumeshafunga Waarabu 7 hapa Tanzania, wameshapasuka vibaya mno Waarabu Benjamin Mkapa, hawatamani kuja Benjamin. Na sio Waarabu walijikusanya kusanya kama Belouizdad. Mwarabu Al Ahly ameshapasuka hapo. Simba Sports Club tumemvua ubingwa hapo. Zamalek hiyo ya zamani hamwijui, lakini nawakumbusha tu ndugu zanguni, kwenye hii nchi Simba Sports Club hatuna cha kujifunza kwa yeyote yule. And this is very clear, na ukweli huu utabaki wazi. Na hii ya kujifunza inatumika kama silaha dhidi ya viongozi wetu. Na mimi niwaambie wana Simba wasiingie kwenye mtego huu wa watu wenye nia ovyo.
Unapotaka kumsifia kiongozi wako ama kiongozi wa timu fulani amekufurahisha wewe, sawa, it's fine, amekufurahisha huyo kiongozi, msifie kwa aliyoyafanya, lakini usitake kumsifia huyo kiongozi kwa kumponda kiongozi wetu wa Simba Sports Club ambaye amefanya kazi kubwa kuifikisha Simba hapa. Wakati Simba tunamfunga Al Ahly, mbona hamkusema tukajifunze kwa mtu? Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tuwe makini sana. Kuna watu wengi wanapiga zumari na wanataka tucheze. Zumari lao wanaolipiga ni kwa maslahi na faida yao ya kutaka kutuchonganisha sisi na viongozi wetu. Unamsifia kiongozi wa timu A kafanya vizuri, it's perfect, na sisi wala hatuna shida na hilo, lakini usitumie hiyo nafasi yako ya kumsifia huyo kiongozi ambaye anakufurahisha wewe kuja tena na kuanza kumponda. Yaani unamsifia huyo kiongozi kamfunga Belouizdad, alafu unamlaumu Mangungu hapo hapo. Yaani unajiuliza Mangungu ni kiongozi wa Belouizdad ama alitakiwa afanyeje Belouizdad ashinde? Unajiuliza, unakuja kugundua ndani yake kuna mpango wa siri wa kutuvuruga wanachama. Unamlaumu, unamsifia kiongozi wako kwa kumfunga huyo Mwarabu, ndani yake unakuja kumlaumu Try Again. Yaani unataka Try Again akasajili na wachezaji tena wa kuwapeleka Belouizdad. Ndani yake ukiangalia kwa makini unakuja kugundua kwamba kuna mpango wa siri wa kutuvuruga wanasimba. Na ndio hao hao ambao wanatuaminisha Simba mbovu haijawahi kutokea katika hii dunia, ndio hao hao. Lakini hii Simba Sports Club, hii hatua ambayo tuko nayo hapa hivi sasa haina tofauti na mwaka jana. Mwaka jana tunakwenda kucheza mechi ya mwisho na Horoya, tulikuwa na alama 6. Mwaka huu tunakwenda kucheza mechi ya mwisho na Jwaneng tuna alama 6. Tofauti iko wapi? Wakati tunafuzu 2021 2022 tulikuwa na alama 6 kama hivi, tunang'ang'aniana nafasi sisi AS Vita na JS Saoura. Yeyote anayeshinda hapo anakwenda robo finali, anaungana na Al Ahly. Mnyama anapata ushindi, anafikisha alama 9, anakwenda robo finali. Tofauti hapo iko wapi wana Simba? Kwa lazima tuwe makini kuchagua wa kumsikiliza na kuchagua wa kumwamini. Hawa watu wanatupotosha na kuamini kwamba tuna timu mbovu kuliko zote. Niwaambie tu kwamba tupo kwenye a very right position, na ndio maana makusudi niliamua kuwakumbusha takwimu za mechi 4 ambazo tumewahi kucheza kwenda hatua ya robo finali. Tulikuwa na nafasi kama hii tuliyokuwa nayo leo, na tulifanikiwa kwenda robo finali, na tarehe 2 tutafanikiwa kwenda robo finali. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, tuwe very smart. Na nimeona, asante kwa swali lako, na nimeona hata kwenye makundi wana Simba wengi wameingiwa ubaridi, yani wenzetu hakuna cha maana kilichofanyika. Kama ni kumfunga Mwarabu, tushamnyoa JS Saoura hapa. Unamjua JS Saoura wewe? 3 safi. Tushamfunga hapa mtu mmoja anaitwa El Merreikh ya Sudan. Unajua wewe El Merreikh wewe? Wa Sudan wamechanganyikana hao. Kuna weupe na weusi, yani Waarabu mchanganyiko. Tukamngoa goli 3 safi kabisa. Simba Sports Club tumeshafanya makubwa kwenye nchi hii. Tumeshamfunga mtu bao 7. Nenda katafute kwenye mechi ya ligi ya mabingwa Afrika mara mwisho nani kala goli 7. Simba Sports Club tumemfunga mtu bao 7. Haya yote ndani ya muda mfupi hayaonekani na watu wanalalama vibaya mno. Ndugu zanguni wana Simba, letu liwe moja. Hii ni Simba yetu. Tunapaswa kushikamana nayo, tunapaswa kuhangaika nayo, tunapaswa kuanguka nayo, tunapaswa kusimama nayo. Hakuna Simba ya mtu. Hii ni Simba ya kwetu. Mafanikio ya kwetu na madhaifu ni ya kwetu. Tunaibeba Simba yetu, tunaamka nayo tukapate mafanikio. Kiongozi ataondoka, lakini historia ya Simba itabaki milele pale. Simba Iliyomtoa Zamalek, viongozi wote hawapo sasa hivi madarakani, wote hawapo, lakini historia ipo na wanasimba tunajivunia mpaka hii leo. Ndivyo hivyo hivyo na Jumamosi. Hawa wakina Mangungu wakina Tuageni hawatokuwepo, mimi sitokuwepo, lakini historia itabaki na tutajivunia nayo. Sasa ili hiyo historia ibaki, lazima tushikamane, twende tukaipiganie Simba yetu. Maswali mengine? YouTube sitajaa hizo jamani. Au asijaji?
Naitwa Arnold Matias natokea UFM. Umetaja hapo miongoni mwa vilabu ambapo vimekwenda hatua ya robo finali mfululizo, lakini katika hivyo vilabu ambavyo umevitaja miongoni mwao ni timu yenu inaonekana ni miongoni mwa timu ambayo ina mashabiki wachache, kwa maana kwa mujibu wa takwimu ambazo zimetoka hivi karibuni na mashabiki milioni 10. Unadhani kipi ambacho wamewazidi hao wenzenu ambao mmeingia nao wote mara 4 mfululizo, lakini pia hapo hapo ukija kwa watani wenu wa jadi kwa maana Dar es Salaam Young Africans inaonekana pia wamewazidi. Je, kwanza unakubaliana na hizo takwimu?
Tumalizie. Naona maswali ya msingi yameisha. Bado. Twende.
Sawa, naitwa Jadu. Wakati mnaenda kucheza mchezo wa away, kulikuwa kuna maneno kwamba pengine michezo ambayo mlibidi mcheze mmeacha, kwamba mmekimbia vipimo vyenu. Kama nikusikia vizuri, tarehe 28 mmecheza mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Pengine ni mpango wa mwalimu na anaamini kwamba tutajenga fitness nzuri kuelekea mchezo huu mkubwa.
Swali la bwana pale kutoka Uhuru, hilo tuachane nalo kwa sababu halina scientific approve kwamba Simba tuna mashabiki milioni. Ni katika takwimu za kipuuzi. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo ukiona hiyo jua tu ni jambo la kipuuzi, na jambo la kipuuzi unapuuza. Sawa my brother eh? Vitu vingine unaachana navyo. Ni vya hovyo hovyo, achana navyo. Bwana hapa Jadu anauliza, wakati tunakwenda kucheza na ASEC, mechi yetu na Mtibwa hatukucheza, tukacheza, lakini kuelekea mechi yetu na Jwaneng kwenye vita kisasi, mechi yetu na TRA tunacheza. Hoja fupi tu ni kwamba ile mechi ilikuwa ni away, kwa hiyo logistic zisingeturuhusu kucheza huo mchezo. Na mechi hii tuko nyumbani, logistic zinaturuhusu kucheza huo mchezo. Hiyo tu, hakuna sababu nyingine za msingi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane Jumatano.